Kiukweli bwana, binadamu hatima yetu anayo Mungu. Na hapa sisi wote tunaotuona tunatembea hapa ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu au kujisikia vibaya kwa sababu ya hali ya mtu, ameamkaje, nini kinamsibu hujui, nini kinaendelea kwenye maisha yake hujui. Kwa ukisema bwana, mbona Mheshimiwa Rais alikuja, mbona wewe haukuja? Sawa, kweli ni mkuu wetu wa nchi na nafasi yake, na mpaka anatenga muda kwa ajili ya sanaa kuja pale, it means kwamba kiukweli kama wasanii au Watanzania wote tujivunie kwamba tuna rais mwenye upendo sana. Lakini swala la mtu mwingine kutokuja haliwezi kunifanya mimi nikamjaji, kwa sababu huwezi jua ameamkaje au ana majukumu gani ambayo yamefanya awe muhimu. Kwa hiyo mimi naamini hao wote ambao umewataja kwa majina walikuwa na moyo mzuri wa kusupport na kushiriki, especially swala ambalo linamhusu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Sidhani kama kuna mtu angeweza hata kuleta hata mzaha. Mimi nadhani tu kwamba walikuwa na udhuru ambazo kwa moja ama nyingine ziliwazuia kutokuwepo, lakini mimi nawashukuru sana kukubali tu kwamba naalikwa, kukubali tu kupokea mwaliko pia ni kitu kikubwa, na mimi siku zote naombea sana. Kingine dada, kwenye swala la kuwasiliana nao, kweli mimi nachukua tu maelekezo kutoka kwa management. Hivi ndio nakuwa na pendekezo la kusema bana, tamani mtu fulani na mtu fulani asikose kwa sababu it's a big day na kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo mawasiliano hayo niliyafanya. Kwa hiyo kwa kuhakikisha kwamba ujumbe wao uliwafikia moja kwa moja, sina uhakika, lakini ninachoamini kwamba nilitoa maelekezo na nikapewa na posts kwa ajili ya kupost. Anyway, tusifanye iwe ni topic, kwa sababu kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba kesho ya mtu anaijua Mungu peke yake. Kwa hiyo huwezi jua wao walikuwa wameamka. Kwa hapo nianze na lipi hapo la kwanza leo umesema? Ah, okay, sawa. Kwanza kabisa mimi ni shabiki mkubwa sana wa media. Na nikiona media inaanzishwa kuna moja ama nyingine nafurahi sana. Nikisema shabiki mkubwa wa media nikiwa na maana kwamba hata mwanzo nishawahi kutamani kuwa na media. Before hizi media mbili ambazo zinaongeza ushawishi mkubwa au pia zinaongeza nguvu katika kiwanda cha habari ambazo zimefunguliwa recently, ambazo so far wamezitaja. Na nimekuwa nikishiriki katika uandaaji. Lakini bana nikaja kugundua bana, kumbe bana hivi vitu hutakiwi kusema sema bana, takiwa tuamke huko. Umeona bana. Kwa hiyo mimi niwapongeze, wanafanya vizuri, na endapo Mwenyezi Mungu atanibariki, sitosema, nitawaita tu kama hivyo bana, kuna kitu kesho, lakini for now let's start with Bukuo milioni, kwa sababu naamini kuna kupata nguvu ya haraka haraka au kuna kuleta nguvu ya haraka haraka katika jamii ambayo husika nimeilenga, ambao ni mashabiki zangu wakubwa. Kwa hiyo kitaka kufanya hata mimi ile bwana Danso, sitaongea ongea kama mwanzo, sababu unajua ukiongea ongea wenzako wanafanya, si ndio? So natamani kuwa na media kwa sababu naamini kabisa itaongeza impact kubwa katika kiwanda cha habari, which is ni kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, sitosema, sitaki nione kichwa cha habari Harmonize asema natamani media. Hapana. Na unajua ukiachana mbali vitu kama hivyo, kuna utayari, unajua. Utayari kwa sababu most of medias, kwa mfano yuko Dar es Salaam, kupata frequency inakuwa ni gharama. Kwa people they see the business, wanaona biashara. Kwa sio kwamba sijawahi artist do that, kwamba partner na mtu ambaye frequency anaweza kufinance na ukafungua media, as long as kwamba jina lako ni linatamkika, then media inakuwa ni easy to catch, which is sio kitu kibaya, kwa sababu at the end of the day tunaishi kwa kulipiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nishapata hizo request, lakini pia kuna ule tu tayari kwamba okay, for the meantime what I'm trying to do, sababu kutokana na ratiba yangu au focus yangu jinsi ilivyo. So speaking of that, niwapongeze tu watu wote wamiliki wa medias, kiukweli jitihada zao za kukuza muziki wa Tanzania tunaziona. Pia media zote ni sawa, hata inayokukosoa pia ni sawa, kwa sababu inakupa hasira pia, na hata pia inayokupongeza pia nayo inakupa furaha. Kwa mimi ndo maana natamanigi sana mtu akiwa anayekukosoa pia awe anakupa na furaha pia. Ndio maana speaking of Insta story ulivyosema, yes of course mimi napenda bwana mtu anisifie na pia anilaumu. Sasa unalaumu tu kila siku. Unalaumu tu vitu kuonekana mimi niko chini. Vipi babu ndo unaposti? Post na vingine. Speaking of that. Anyway, ujue bwana Instagram ni social media personal. Kila mtu anajisikia kupost anachojisikia kukipost. Kwa hiyo sijai ku take it serious, lakini mtu nikiona tu kwamba mtu labda amesahau information, kwa pia napenda tu kukumbusha kwamba kuna hii information pia na itakiwa iwepo katika hizo information zingine. Kwa hiyo pia nikisha post nakuwa nimemaliza. Mimi sio mtu wa kuvihifadhi. Come on Danzo. Come on Danzo. Come on. Come on. Hey, that's very important. Unajua bwana, hawa wasanii wote uliowataja, kuweka sehemu moja sio kitu rahisi. Sio kwamba hawapendani. No, hapana. We love each other so much. Lakini it's gonna cost a lot. Alafu unajua bwana, maneno yanaumba. Kunakuwa na pressures. Jamii kwa mtu unakuwa tu unaona tu sababu nikaenda pale sehemu afu ikatokea tu kitu cha kibinadamu cha bahati mbaya, labda mtu umekanyaga tope limemrukia mwenzie. Unaona bwana. Hivi vitu si tunaweza tukachukulia poa kwa sababu video ananifahamu mimi, anamfahamu mtu mwingine, lakini kuna watu wanaumia. Kuna watu wana mapenzi kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu, tumeona mfano juzi tu hapa, Rick Ross, I'm not sure, lakini alienda Canada, lakini usikute hata sio watu ambao labda Drake amewatuma, sio kwamba wanamdiss, lakini kuna watu tu wana ile love, yani kwamba unajua zile kwamba unamzingua mwanetu kwa watu hapo. Kwa hiyo kutokutana mara kwa mara ni kuepusha tu hivyo vitu kama hivyo, kwamba unaweza ukaenda hapa ikawa hivi ikawa hivi, afu ikatokea vitu vingine mtu akatafsiri vibaya, ni vitu vya kibinadamu. Lakini I'm really 100% sure siwezi kumchukia Mtanzania mwenzangu, especially ambaye nafanya naye kazi sehemu moja, especially my brothers like that. Siwezi. Mimi naamini likitokea kitu, ukitokea tukio ambalo linatuhitaji wote, I'll be the first person to get on the table, sababu mi naona tu kwamba it's entertainment. Yeah. Kama uliona mwezi wa Ramadhani pia, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba. We met, tumekutana State House, tumesalimiana. Yeah, good. Kwa mimi sidhani kama kuna kitu serious sana. Nadhani hapo takuwa sijui nimetosheleza brother.
Video tu.
Harmonize, mimi na mawili matatu. Moja ni kauli ya rais na nyingine ni kuhusiana na hii buku milioni. Nianze buku milioni, unatoa zawadi, watu wanashinda pikipiki, wanashinda tumekuta na nini. Je, kesho wasanii tumeshakuona kwenye kuwezesha watu wanashinda kutoka hapo
Mm.
Kipindi cha hii pia changamoto
Mm.
so Harmonize kupitia buku milioni akasema hivi kabisa.
Naomba nilijibu alafu niulize la pili. Kiukweli, na ndio maana kabisa kama nilivyosema, unaweza ukabarikiwa kuwa na pesa, ukatumia pesa kusaidia watu, lakini pia unaweza ukabarikiwa kufahamiana na watu au kufanya kazi vizuri na wafanyabiashara tofauti tofauti. Hizi pikipiki kwanza zinatoka moja kwa moja kiwandani King Lion, na ndio maana umeona wawakilishi wa King Lion kuwepo hapa. So means kwamba sio kwamba bana nimeenda kununua bana, kwa ukifika pale ambaye atakupa receipt. No, hapana. Mwakilishi wa King Lion anakuja na kukabidhi na kusabiria kila kitu.